Jiandae Mheshimiwa Mabula, jiandae Mheshimiwa Juma Usonge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waheshimiwa mawaziri waliokaa pale, Dr. Mwigulu Nchemba na Profesa Kitila Mkumbo, kwenye mpango wa serikali na mipango yetu mingi, watu yeye kutumia elimu kubwa sana hapa. Kwa mfano mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, inatakiwa tuwaambie Watanzania wabunge wenzake kwamba hivi Wizara ya Fedha inakwama wapi kuchukua kodi kwa Watanzania ambao wanapaswa kulipa kodi. Kwa hizo fedha ambazo zipo, walipa kodi wa nchi hii hawafiki 20%. Ni fedha ambazo zipo, watu wanafanya biashara kiholela, mapato yanapotea serikali, lakini kwa gharama kubwa sana. Wangeweza kuzinunua kawapa biashara bure, halafu kila fedha zilipo keshi ili watu ambao wanapaswa kulipa kodi walipe kodi. Hizi ni fedha zipo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Waziri wa Mipango, katika jambo la kuanza nalo, acha vyanzo vipi watu ambao wanafanya biashara wenzetu ambao wameweza na wanafanya ziara maeneo mbalimbali wanaweza kufanya kazi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tupate fedha. Lakini la pili, kwenye matumizi ya fedha ya serikali, ili Watanzania walipe kodi vizuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima wakilipa kodi wawe na uhakika fedha inayolipwa inaenda kufanya kazi za maendeleo kwa wananchi. Kama watakuwa wanalipa kodi alafu wanaona kwamba ripoti ya CAG kila mwaka kuna madudu mengi, maana yake watu wanakata tamaa. Kwa hiyo lazima tusimamie watu walipe kodi, lakini pia tusimamie fedha zifanye kazi ambayo imekusudiwa. Kama ambavyo sasa kila mbunge anasema kwamba fedha nyingi katika majimbo na huduma zinapatikana. Simamieni fedha ya serikali isipotee. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mipango ya serikali kuna miradi mingi sasa hivi imekwama. Maana yake lazima tushone koti kulingana na ukubwa wa kitambaa. Tuwe na miradi michache ya kimkakati, lakini mradi ukianzwa umalizike. Hivi kwa mfano leo barabara kama ile ya kutoka Tarime mpaka Mugumu Serengeti, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo ukanda ule wote wa kwangu wanaitegemea. Mkandarasi ameenda site, ameenda amechimba chimba, ameondoka, mvua zinanyesha, watu wanakwama, wanatukana kutwa nzima. Kwa huna maelezo. Kwa hiyo katika mipango yenu miradi ile ambayo imekwama ni vizuri mkatenga fedha mkamalizia. Mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria kulikuwa na malalamiko mengi. Mradi unatoka pale Ziwa Victoria uende mpaka Rorya, uende mpaka Tarime, wanajenga tenki pale Sirari. Na wale mkandarasi amehama kaondoka na vifaa pale site. Kwa miradi ile ya viporo, barabara mbalimbali nchi nzima, miradi ya maji, miradi ya REA kupeleka umeme kwenye vitongoji. Hii Mheshimiwa Mwenyekiti ndio mipango ya serikali ifanyike kumalizia miradi ambayo imekamilika pale. Ukienda Musoma kwa mfano, bandari ya Musoma haifanyi kazi leo. Kwa hiyo ina maana bidhaa inakuja mpaka Mwanza, alafu unapeleka kwa malori mpaka pale Musoma. Bandari ya Musoma ni sehemu ya kiuchumi. Ikikamilika ile, wataenda mpaka Kisumu, unaenda mpaka Jinja, kule Kampala, Bukoba, pia kanda ya ziwa yote itachangamka tupate huduma pale. Na ni sehemu ya fedha. Lakini uwanja wa ndege wa Musoma umesimama, hamjamalizia. Tunapata misiba mpaka kutumia gharama kubwa sana, watu wanaumia migongo. Lakini ongeza kupanda ndege kutoka hapa Dar es Salaam ukaenda Musoma, na ni sehemu ya baba wa taifa. Mganga na Chuma imezunguka miaka yote, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wahitaji elimu. Mradi upo, chuma kipo, makaa mawe yapo. Mpango wa serikali walazimishe kazi ili iweze kukamilika tupate huduma pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maeneo ya kujenga masoko. Hivi kwa mfano eneo la Sirari, kuna eneo lipo potential kabisa. Mazao yote ya Tarime, Rorya, siku hizi wa Kenya wanachukua mashambani, hata mabichi ambayo hayajaiva. Lakini ukijenga pale soko la kimataifa, maana yake mazao yote kanda ya ziwa utauza pale Sirari. Watu watachangamka. Ili masoko, nenda kule Tarakea, nenda Hororo Tanga, nenda Tunduma. Mkiwekeza maeneo hayo mtapata fedha nyingi sana na uchumi wetu utakuwa na maeneo wananchi watapata huduma nzuri zaidi. Ndio maana nikasema katika mipango ya serikali wala huhitaji kuwa na kutumia nguvu kubwa. Ni elimu ya kawaida kabisa. Lakini nyingine, mwenyekiti, nataka niseme tu kwamba watumishi wa umma tumejenga kweli mashule sekondari, lakini walimu kwenye mashule hawapo. Katika sekondari zetu, mwenyekiti, mnazungumza habari ya sayansi. Kuna watoto wetu wanafanya mitihani ya form 4, hawajasoma practicals. Wanasoma kwa kuangalia tu vitu kwa macho. Sasa sayansi anaelewa namna gani? Lazima mweke mpango kwamba shule zote za sekondari mpeleke vifaa vya maabara, watoto wasome sayansi, tupate madaktari, tupate mainjinia, tupate manesi, tusishinde wenzetu pale, na ni jambo ambalo linawezekana. Kama ambavyo tumejenga madarasa, sasa tuelekeze kwa ajili walimu wenye sifa, lakini pia na vifaa ambavyo vitasaidia katika maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo langu la mwisho, mipango ya serikali. Ukifuatilia miradi mingi ya serikali Kwanza ilibidi utafute fedha kupeleka mradi, alafu anakwenda kulipa fidia kwa sababu maeneo hayajapangwa. Mpaka leo tunapanga hapa mipango, lakini mwenyekiti, kuna ugomvi mkubwa kati ya wakulima na wafugaji. Hayajatengwa maeneo ya wakulima, hatukutenga maeneo ya wafugaji, hakutenga maeneo ya viwanda, maeneo ya miji. Kwa ukipeleka fedha ya mradi fulani, lazima tutenge fedha kwenda kulipa fidia, na wananchi wetu hawajalipwa, wanalalamika. Sasa ni lazima tupange serikali kwamba tuondoe ugomvi wa wakulima na wafugaji, tuondoe ugomvi wa wananchi walio karibu na hifadhi ya Serengeti na maeneo mengine kwa mipango. Tujadili kwamba wanyama wapo kweli, lakini watu wameongezeka. Sasa kipi kifanyike? Kupanga ni kuchagua, Mheshimiwa Mwenyekiti. Haya Mheshimiwa Mwenyekiti, yakifanyika maana yake kazi nchi yetu itaenda kasi, lakini mipango hii ambayo inapangwa hapa tumeshajadili mara kadhaa. Tunamwelekeza Mheshimiwa Waziri wa Mpango Profesa Kitila na mwenzake wa Fedha, miradi yetu ile viporo, na unajua kutakwenda mwakani, unajua kuna nini mwakani. Miradi hii viporo naomba ukaikamilishe ili wabunge sisi, mimi na mpango kurudi bungeni hapa, sina mpango wa jimbo. Sasa siwezi kurudi bungeni kama barabara yangu ya Tarime Serengeti haijakamilika, maji ya Ziwa Victoria hayajaenda kule kwangu, kama vyoo vya maabara hujapeleka, kama hujaondoa ugomvi kati ya wakulima na wafugaji, kama hujaondoa mgogoro uliopo kati ya watu wa hifadhi ya Serengeti na wananchi wangu na kule Serengeti kwenyewe. Haya mambo yanawezekana, huhitaji kuwa profesa wa daktari. Ni willingness. Na profesa, jambo la ushauri mwisho, wewe ni mtaalamu. Nendeni mkaangalie shida iko wapi. Placement. Kama mnaweka mtu mahali, mwekeni mwenye uwezo. Tumewashauri mara kadhaa. Angalieni makatibu tawala wa mikoa ambao wanasimamia watumishi wote katika mikoa yetu. Angalieni wakurugenzi wetu, muwachuje wale ambao wanaweza kufanya kazi vizuri ya mipango na kusimamia fedha na mapato yetu wabaki. Wale ambao hawana sifa ondoeni. Kuna shida gani? Profesa, ni kweli kwamba tuna shida ya placement katika nchi hii. Kuna watu hawana uwezo, lakini mkurugenzi pale kwa mapato yanapotea. Leo watu wanakula fedha mbichi, hata kwenye masoko fedha zinapotea, kwenye minada fedha zinapotea, watu wetu hawalipi kodi. Ukichunguza wenyewe wale watumishi ndio wanazipita katika mlango wa nyuma. Kupata fedha nchi, mwenyekiti, zimejaa tele, ni mipango, commitment, na inawezekana. Uhitaji kuwa msomi sana. Asante mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante. Mheshimiwa Dr. Angelina Mabula, Mheshimiwa Juma Usonge.